Ibadallah, tusisahau kwamba tuko ndani ya mwezi mtukufu na sehemu tukufu na wakati mtukufu wa kuyasikiliza maneno ya mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Rabiul Awwal ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia katika ardhi yake aizagaze nuru ya Muhammad. Nuru hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Ibadallah, kuja kwa Muhammad haikuwa mzaha wala hakikuwa kitendo cha Mwenyezi Mungu kwamba akakosea stiri, bali alitaka kurehemea ummati Muhammad. Leo hii Muislamu, mwezi huu adhim, lazima kila mmoja awe na kumbukumbu katika kichwa chake kwamba Mwenyezi Mungu amemleta Muhammad kwa lengo maalum, nako si kwengine bali yatlu alaihim ayat. Kwanza amekuja Muhammad kuwasomea raia wake aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wayuzakihi, akaja kuwatakasa na dhambi, kisha wayuallimuhumul kitaba wal hikma, akawafundisha Qur'an, akawafundisha hikma, manake maneno yake sallallahu alayhi wasallam. Lakini wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hakika walikuwa kabla ya Muhammad wako katika upotevu mzito. Inna dina bada ghariban wa sayaudu ghariban tuba lilghuraba. Muhammad kaondoka, Muhammad kaondoka, amekuja kusimamia Uislamu, akapoteza vyake, akaitoa nafsi yake, akatuachia dini yake hii iliyokuwa salimu. Lakini leo ummati Muhammad, ndani ya ofisi yako Muhammad hayumo, nyumbani mwako Muhammad hayumo, dukani kwako Muhammad hayumo, sokoni kwako Muhammad hayumo. Wewe una hisani? Hata huruma huna kumwonea Muhammad jinsi gani kule yake ilikuwa haitamani, akaitoa nafsi yake. Vita vya Uhud amechimbiwa shimo Muhammad, akapigwa mawe mpaka mafuti yake yakanyong'onyea damu, kusimama hawezi Muhammad. Wewe huna huruma na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndiyo unaamrisha mkeo atembee uchi, unaamrisha raia yako, raia wako asifuate Mwenyezi Mungu. Ibadallah, tunakumbushana kama humo unanifahamu wewe, bakia tu, iko siku yako, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kulingana kwa wale wenye madaraka. Anasema limani mulku leo, leo ufalme ni wa nani? Utamjibu mwenyewe lillahi wahid qahhar. Siku hiyo la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ibadallah, wallahi tunamdharau Mtume. Mnalijua hilo au hamtaki? Tunamdharau Muhammad, hatuna haja naye, tumebakia naye midomoni tu katika baadhi ya sehemu, lakini humkuti kama ni bosi au ni kiongozi akawa na umuhimu kwa Muhammad. Wewe una ofisi, wanakuja wanawake wako utupu, una huruma na mtume wako alitoa nafsi yake kwa ajili ya kusimamisha dini. Leo wewe upo, sheria zako kutoka kwa kafiri aliyekuwa hana habari na Mungu wako. Wewe leo umejitegemeza, huna habari. Hii ni dhulma, na Mwenyezi Mungu iko siku atatushika. Ibadallah, alikuwepo Muhammad ibn Abdullah, Ameondoka jisman, amebakia roha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yoyote atakayenisalia mimi mara moja tu, basi Mwenyezi Mungu atamrejeshea 10 na mimi atairejesha roho yangu nimrejeshee salamu. Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Mtume anaondoka anatuambia, enyi raia wangu, uhai wangu ni bora kwenu na kufa kwangu ni bora kwenu. Ibadallah, maagizo ya Mwenyezi Mungu kama sisi ni Waislamu hatunayo. Leo watu wanakaa vikao vya kukaa kuangalia nini Mwenyezi Mungu anataka wao wakhalifu. Mwenyezi Mungu alipomleta mtume amekutia watu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kiza cha ujinga, kiza ambacho mwanamke anarithiwa. Leo mwanamke kapewa thamani, anajaliwa thamani ile sio, anataka kupewa chengine. Ndipo anakutia leo, nenda mahakama zote, unamkutia mwanamke katoka Makunduchi, wallahi kajabakwa Nungwi. Kubakwa Nungwi, mbakaji nakuwa ni nani? Mnamjua? Ataingia gerezani miaka 30. Kwa sababu shahwa kaumba nazo mwanamke tu, mwanamume tu, mwanamke hana shahwa. Tunakumbushana, tunaondoka duniani. Haya siyo ya Muhammad, siyo ya Mwenyezi Mungu. Huu ni ukafiri wa mwisho kabisa. Tuelekeni kwa Mwenyezi Mungu, tunabakishana kukumbushana tu. Usikasirike, hii ndiyo haki. Tumekusanyana misikitini, tumo wengi, lakini unakutia neema ya Uislamu hatuna. Kwa hiyo leo nakutia ukaenda kwa wanasheria wanakwambia magerezani wamejaa watu kwa sababu tu ima kasingiziwa kesi ile, kwa sababu kamwacha mkewe, baadaye wakaachana kwa hali ya chuki kabisa, anaambiwa kabaka. Sheria kwa mmoja. Mwanamume leo amekuwa dhalili, hana lolote mbele ya mujtamaa. Akimgusa mtu kapelekewa kesi mahakama, umeparazia parazia, unaanza 15 miaka. Kwa nini umemdhalilisha mwanamke? Hii siyo dini, tuelewe hilo. Hii siyo dini, na Mwenyezi Mungu atatuhukumu. Hatakuacha kwa sababu ya cheo chako, wala kwa sababu ya mali yako, wala nasabu yako na sura yako. La, hii siyo tabia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narejea tena, tunamdhulumu Muhammad. Turejeeni katika madaftari, katika madiwani, tuangalie nini Uislamu unataka. Wallahi, kumtii Mwenyezi Mungu sio sababu sisi ya kukaa na njaa. Halafu wewe kama kiongozi, umeitwa kiongozi, umeitwa mtawala, watawalie watu. Katika unaowatawalia mna wengine akili zao mbovu. Huwezi ukasema mwanadamu yuko huru, uhuru wa mwanadamu afanye anavyotaka. Ulikuwaje ukawa kiongozi? Si tuache tu. Lazima watu wasimamiwe. Anaenda utupu aambiwe vaa nguo, anayezini akatazwe akemewe, mwizi akemewe. Hii ndiyo haki ilivyo. Lakini ni neno la batil kuambiwa kwamba kuna uhuru wa mwanadamu. Sasa kama pana uhuru wa mwanadamu, wewe kuja fanya nini katika kiti? Ondoka, wachie watu wakae huru, wakae kama wanyama, wadhulumiane na vingine. Kinyume na hivyo, tafuta kitu ambacho utakuja kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna siku Mwenyezi Mungu anatuambia hapana udhuru utakaotolewa kwa yeyote. Ndugu yangu Muislamu, tumesikiana wale ambao wana masikio ya kusikia na wamepinda wale ambao tabia zao ndio hizo. Mwenyezi